Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa The Top Stories, I'm Dimtei. Leo nataka tutizame nini chanzo halisi cha uchawi. Je, unafahamu uchawi ni nini? Uchawi ni nguvu za giza ambazo hutumiwa na watu kwa kuweza kubashiri mambo yao, kufanya vitu vyao au kumfanyia mtu kitu kibaya. Sasa leo hebu tutizame nini chanzo halisi cha uchawi huu. Katika vitabu vya dini vinasema hivi kumuhusu Muumba wetu. Mungu ni nuru na hakuna giza kamwe katika muungano na yeye. Ukifunua Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 5. Hilo ni kweli hasa kuhusu mambo ya kiroho. Kwa hiyo je, Mungu wa kweli anaweza kuwa ndiye chanzo cha uchawi? Hilo ni swali. Au je, kuna nguvu fulani ya uovu inayoongoza uchawi? Hayo ni maswali ambayo wengi wamekuwa wakijiuliza na bila kupata majibu. Sasa hebu tuendelee kutambua zaidi nini chanzo halisi cha uchawi huu. Baadhi ya mazoea ya kiuchawi ambayo watu hujihusisha sana nayo ni uaguzi na kuwasiliana na pepo, katika kutia ndani unajimu, ubashiri wa kutumia namba, usomaji wa viganja, kuwasiliana na wafu na vile vile ulozi. Mazoea hayo yana historia ndefu sana, kwani mengi kati yake yalianza Babiloni la kale ambalo magofu yake yanapatikana huko Iraki. Kutoka Babylon, mazoea ya uchawi yalienea kote katika ulimwengu wa kale na kutia mizizi katika tamaduni na jamii nyingi. Fikiria tukio lililotokea katika jiji la Filipi lililokuwa katika Makedonia ya kale. Kikundi kidogo cha wahudumu wa Kristo kilichomtia ndani Mtume Paulo na Daktari Luka kulikutana na msichana aliyekuwa na nguvu za kufanya uchawi. Sasa ona jinsi Luka, mwandikaji wa Biblia, alivyofunua chanzo cha nguvu hizo. Aliandika hivi: kijakazi fulani mwenye roho mwovu na uaguzi akakutana nasi. Yeye alikuwa akiwapatia mabwana zake faida nyingi kwa kufanya ufundi wa kubashiri. Ukisoma Matendo 16 mstari wa 16 hadi wa 18 utaweza kuipata storia hiyo vizuri kabisa. Naam, msichana huyo hakupata nguvu hizo kutoka kwa Mungu wa kweli Yehova, bali kutoka kwa roho mwovu. Hivyo ndivyo sababu Paulo pamoja na waandamani wake walikataa kumsikiliza. Huenda anajiuliza hivi, roho waovu ni nani? Nao walitoka wapi? Hebu tuone majibu kwa kutumia kitabu cha dini ya Kikristo katika Biblia. Roho waovu ni nani? Mapema kabla ya kuwaumba wanadamu, Yehova aliumba wana wa Mungu wa roho huko mbinguni, wenye akili na walio wengi sana. Kama wanadamu, wao pia wana uhuru wa kuchagua, na kwa muda mrefu walikuwa washikamanifu kwa Mungu, lakini kwa ghafla hali hiyo ya furaha ilikatizwa. Je, ilikatizwa kwa jinsi gani? Baada ya Mungu kuwaumba wanadamu, kiumbe mmoja wa roho alianza kutamani kitu ambacho hakikuwa chake. Ibada, kama vile mtu mwenye ustadi anavyoweza kufanya ionekane Kana kwamba sauti inatoka katika mwanasesere. Malaika huyo mwovu alitumia nyoka kumshawishi mwanamke wa kwanza, Hawa, asimtii muumba wake. Biblia inamtaja malaika huyo mwasi kuwa yule nyoka wa zamani. Yeye anaitwa Ibilisi na Shetani. Yesu alimtaja kuwa muuaji ambaye hakusimama imara katika kweli. Halafu akaongeza hivi, anaposema uongo, yeye husema kulingana na mwelekeo wake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na ndiye baba wa uongo. Baadaye wana wengine wa Roho wa Mungu kweli walijiunga katika uasi huo wa Shetani. Wanajulikana kama wale malaika waliofanya dhambi na wale malaika ambao hawakubaki mahali pao pa kwanza, bali wakayaacha makao yao wenyewe yanayofaa au mahali pao walipopangiwa huko mbinguni. Ukisoma Petro 2 mstari wa 2 hadi wa 4. Wakaja kujulikana kama roho waovu. Zaidi ya hilo, wameazimia kuwaondoa watu wengi iwezekanavyo kutoka kwenye ibada ya kweli, kama vile tu walivyofanya Waisraeli katika nyakati za Biblia. Ukisoma Kumbukumbu la Torati mstari wa 32, 16, 17. Vivyo hivyo leo pia, kama vile ilivyokuwa nyakati zilizopita, Shetani pamoja na roho waovu hutumia ujanja kufundisha uongo wa kidini. Hapa Shetani anatumia dini kuweza kudanganya watu. Naomba hapa uwe makini sana. Hebu tutizame tunawezaje kujilinda. Hata ingawa roho waovu wana nguvu zinazopita zile za wanadamu, kupitia msaada wa Mungu tunaweza kuchukua msimamo wa kuwapinga na kuwa washindi. Hata hivyo, ili kupata msaada huo, tunahitaji kujifunza yale ambayo Mungu anataka tufanye na kutenda, kupatana nayo. Akizungumza kuhusu Wakristo walioishi wakati wake, Mtume Paulo aliandika hivi: sisi hatujaacha kusali kwa ajili yenu na kuomba kwamba mjazwe ujuzi sahihi wa mapenzi yake katika hekima yake na utambuzi wa kiroho, ili mtembee kwa kumstahili Yehova kwa kusudi la kumpendekeza yeye kikamili. Wale ambao waliopata ujuzi huo sahihi walitia ndani watu kadhaa kutoka jiji la Efeso ambalo walifanya uchawi. Ona jinsi ujuzi kuhusu kweli alivyowasaidia. Biblia anasema hivi: hesabu kubwa ya wale waliozoea kufanya ufundi wa uchawi wakaleta pamoja vitabu vyao wakaviteketeza mbele ya kila mtu. Vitabu hivyo vilikuwa na thamani ya vipande 50,000 vya fedha, na hivyo zilikuwa pesa nyingi sana. Mfano huo wa utajiri ulirekodiwa kwa faida yetu. Sasa tutizame kanuni ambazo zitakazotulinda. Kuna mambo mengine tunaweza kuyafanya ambayo yatatulinda kutokana na roho waovu. Hebu chunguza kanuni za Biblia zifuatazo. Msiamini kila neno lililoongozwa na Roho, lakini yajaribuni maneno yaliyoongozwa na Roho ili kuona kama yanatokana na Mungu. Naomba nirudie hapa. Msiamini kila neno lililoongozwa na Roho, lakini yajaribuni maneno yaliyoongozwa na Roho ili kuona kama yanatokana na Mungu. Huenda mambo fulani yanayosemwa na wanajimu, watu wanaosoma akili za watu, Watu wanaowasiliana na pepo na wachawi yakawa ya kweli. Kwa mfano, yule msichana kutoka Philip aliyekuwa na roho mwovu alisema ukweli aliposema hivi kumhusu Paulo na waandamani wake: watu hawa ni watumwa wa Mungu aliye juu zaidi, wanaowatangazia ninyi njia ya wokovu. Hata hivyo, Paulo na waandamani wake hawakukubali awafuate. Baada yake, Paulo aliamuru roho huyo mwovu atoke ndani yake. Chunguza mambo ambayo dini zinasema na uyalinganishe na yale Biblia inasema. Basi jitisheni kwa Mungu, lakini mpingeni Ibilisi naye atawakimbia nyinyi. Roho waovu ni adui wa Mungu na wako pia. Usijaribu hata kidogo kuwa mdadisi kuhusu mambo yao yaliyofichika. Baada yake, jiitishe kwa Mungu kwa kutii amri zake zenye upendo ambazo ni zenye kulemea au zenye kumlea, zenye kukulea wewe. Kwa mfano, Mungu aliambia hivi taifa la kale la Israeli: asipatikane ndani yako yoyote anayefanya uaguzi, mwenye kufanya uchawi, au yeyote anayetafuta ishara za bahati au mlozi, au anayefunga wengine kwa kuwatakia maovu, au yeyote anayetafuta ushauri kwa mwenye kuwasiliana na pepo, au mjuzi wa kubashiri matukio, au yeyote anayeuliza habari kutoka kwa wafu, kwa maana kila mtu anayefanya mambo hayo ni chukizo kwa Mungu. Maombi ya Mungu hayajabadilika. Hakuna apizo lolote la bahati mbaya juu ya mtumishi wa Mungu. Wale wote ambao wanataka kumpendeza Mungu hawapaswi kuwaogopa roho waovu. Kwa kweli, roho hao waovu hata hutetemeka mbele za Mungu kwa sababu wanajua kwamba yeye ana nguvu nyingi ambazo atatumia kuharibu. Mungu ataonyesha nguvu zake kwa ajili ya wale ambao moyo wao ni mkamilifu kumwelekea yeye, na hata mwacha mwadilifu atikisike kamwe. Walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui lolote kamwe. Neno la Mungu linafundisha kwamba mtu akifa amekufa. Hatupaswi kuwaogopa kwa sababu hawawezi kumdhuru mtu yoyote. Ili wawadanganye watu, wakati mwingine roho waovu hujifanya kuwa roho za watu, na hilo linaweza kueleza kwa nini roho anayewatokea ni tofauti kabisa na mtu halisi waliomjua. Hamwezi kuwa mkishiriki meza ya Mungu na meza ya Shetani. Wale wote wanaompenda Mungu kiukweli wataepuka kabisa vitabu, sinema na michezo ya kompyuta iliyo na mambo ya uchawi au inayochochea mazoea na imani zinazohusiana na uchawi. Inasema, sitaweka mbele ya macho yangu kitu chochote kisichofaa. Zaidi ya hilo, mara nyingi burudani zinazohusisha uchawi hutukuza jeuri na mwenendo mpotovu ambao wale wanaompenda Mungu wanapaswa kukataa kabisa. Roho waovu wamejitahidi sana kuficha utu wao kutoka kwa mwanadamu, lakini hawajafaulu kabisa kufanya hivyo. Kupitia Biblia, Yehova amefunua kabisa jinsi walivyo waongo wabaya sana na adui hatari wa mwanadamu. Wao ni tofauti sana na muumba wetu Yehova Mungu. Kama vile habari ifuatayo inaonyesha, yeye anatupenda siku zote. Yeye hutueleza ukweli na anataka tuishi milele kwa furaha. Dhamira za watu hutofautiana ukitegemea malezi ya kidini na pia ukomavu wa kiroho. Jambo kuu ni kwamba kila mtu anapaswa kudumisha dhamira safi mbele za Mungu na usisumbue dhamira za watu wengine, kutia ndani watu wa familia. Linasema kwamba sisi sote tunasimama mbele ya kiti cha hukumu Cha Mungu. Hivyo usijaribu kushiriki uchawi wa aina yoyote, usijaribu kufanya bahati, usijaribu kuchunguza nyota, usijaribu kujihusisha na masuala ya sinema za kichawi. Chanzo cha kweli cha mwongozo na tumaini. Hiyo ndiyo kweli kabisa ya wewe kuweza kuishi bila kutegemea uchawi. Hivyo basi tunashauriwa au tunaambiwa tusiwe tunajihusisha moja kwa moja na masuala ya kiuchawi. I'm Dimtei. Sina la ziada, niseme tu bye bye.